Power.
Kitu gani ambacho cha mwisho unaweza kuambia watazamaji wetu kuhusu kazi yako na vitu gani unavyovifanya?
Yeah. Kuhusu kazi yako ya umanager.
Na sisi watu wengine wanakufahamu kama manager na watu wengine wana inspire na kazi yako na wenyewe wanataka kuwa manager, wafanyeje? Kwa hiyo unaweza kuwashaurije hao watu?
Yeah, na una ma artist ambao unasimamia right now. Yeah.
Mimi ni manager ambaye najiamini, na vijana wangu ambao niliwaongoza au kuwasimamia wanatambua heshima yangu kwao, lakini pia sasa hivi nimesitisha kumanage vijana ambao wanafanya kazi Marekani kwa sababu nne tofauti tofauti.
Ndio.
Sababu ya kwanza wao hawako vizuri kufuatana na kuingiza, yani tunatoa lakini kwa kuingiza hatuingizi too much.
Oh, mnatoa sana.
Yani tuna spend sana lakini kuingiza, unajua manager ni mtu ambaye anategemea kwa kuingiza.
Mna spend sana pesa lakini hamuingizi sana. Yes.
Anaweza akatoa too much lakini kama hakuna kiingio chochote kile,
Unamkatisha tamaa.
unakuwa humpi ile ushujaa wa kuzidi kukuongoza. Lakini pia sasa hivi kwa wasanii ambao wanafanya kazi huko Marekani, wengi wao hawajiamini na pia hawana talent.
Hawajiamini.
Hicho kitu cha tatu, hawana talent, maanake hawana vipaji.
Okay. Kwa.
Sio kwa nakutukana ambao wananiangalia, lakini hamna vipaji seriously. Mungu hajabariki. Unajua hata mimi nikiamua niimbe sasa hivi naweza nikaimba kwa sauti yangu nikiwa naimbaga sauti ya chini au ya kike au ya kati au ya juu, lakini nitaimba na nitapokelewa.
Yeah. Yeah.
Lakini kama Mungu akubariki kwenye kipaji changu, sivyo. Kwa mtu mwingine abarikiwe awe kichaa au awe mwizi. Here to be serious. If Mungu aliblock au alikublock sehemu eti ukue kichaa, focus na uchaa wako. You understand? So wasanii hapa Marekani kwa wengi wao hawana talent. Pili, mameneja wao sisi hatuna faida dhidi yao.
Okay.
Cha tatu, wana play na pesa zao. Kwa hiyo hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo nafikiria maybe future tutaanza ku collect wasanii kutoka ndani ya Afrika na
Na nimesikia kwamba una wasanii wengine ambao unawa manage wako Afrika.
manage wasanii watatu Afrika. Sitataja nani majina yao leo sababu sio siku yao.
Okay.
Watatu wanafanya vizuri sana, na kuna account ambazo zimesimama sasa hivi, ziko moja iko Bujumbura, nyingine iko Tanzania.
Okay.
Wanaingiza miamala all the time kwenye akaunti zetu za management kule. Lakini nikiuliza kuwa hapa kuna msanii ambaye ashaniingizia hata dola 500, sidhani. Lakini tunatoa sana, hakuna kuingiza too much. Ndio maana tumesitisha kabisa. Tena hicho nakihakikishia kwa nyinyi wote ambao mnapanga kunisumbua kwenye mitandao, wasanii wako Marekani, hamna lolote. Tumesitisha vikali kuhusu kumeneji wasanii baadhi yenu kwa Marekani, sababu hamna incomes kwa management, mnatusumbua tu akili zetu. Hicho tu. Lakini nawapenda sana, na support na share link zenu. Hivyo.
Hello, hello. Hii ni Vijana Power TV. Nadhani umemsikia manager, lakini hajasema kwamba ataacha kuwa manager, no. Unajua Mungu anabariki vipaji tofauti tofauti. Mungu amembariki kuwa manager, hajaacha kuwa manager na bado anawamanage watu wengine tofauti. Usichoke kumpigia simu, usiogope, sawa? Yeye ni manager tu, maybe anaweza akakusupport wewe kwa bahati yako, ina depend na bahati pia. Unaweza ukamtest, unaweza ni manager anaitwa Manager Bernardo. Tupo hapa tunaenda ukingoni wa kipindi chetu. Huyu ni mtangazaji wako Delphina Abigail Sukulu. Nadhani utatufuatilia.
Asante, asante sana ukiwa ndani humu na kijana mwenzako Paso M, na hisi interview ya leo ilikuwa very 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 good.
Asanteni.
Kwa hiyo nimeipenda sana na nimeshukuru sana kwa manager kuwa na wewe katika siku ya leo.
Get it actually.
Kwa hiyo nahisi umefaidisha watu wengi na tuna imani tutazungumza mengi tu
Si.
Next time.
kuhusiana next time tutakuwa
Lakini pia
Next time.
pamoja.
nilisahau kuhusu kitu kimoja kwenye sherehe ambayo inaandaliwa na ndugu yangu au promoter mwingine ambaye sasa hivi amejiinua vikali mno, Lexington, Kentucky, Richard Mairo. Atabomolea sherehe kwenye tarehe 31 mwezi wa 12, mkesha wa mwaka mpya. Kwa hiyo wewe ambaye uwekagi saving, anza kuweka sasa hivi. Kiingilio ni kidogo sana. Muite na mchumba wako, boyfriend wako, girlfriend wako.
Tushare pamoja ile bonge la sherehe. Kiingilio ni pesa yako, lakini usiingie na kitu chochote kile, hata soda tupa mbali.
Oh.
Ndani kuna everything, chakula, afu ni VIP.
Kiingilio ni ngapi? Labda na si Vijana Power TV tunaweza tukaingia mle nini, si ndio hivyo
Tunaweza kufika.
Mpaka
nani?
Yes.
Yeah.
niongelee sasa hivi kuhusu hiyo sherehe.
Basi
Nimejiamulia sababu mimi nina power kubwa sana kwenye management, lakini vijana hawakuniruhusu niseme mambo, lakini niliongea sababu ni you understand?
ni ya vijana, unajua tuko vijana.
Maybe hakuna interview nyingine ya kwangu kuanzia sasa hivi hadi maybe mwezi wa kwanza, you understand?
Yeah, inawezekana. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwa utuambie bei, mwiposti posti na sisi itatusaidia sana, labda Vijana Power TV tunaweza tukatinga huko na
Maybe we think.
Bei haijapostiwa, lakini haitakuwa zaidi ya $40.
sisi.
Sababu itakuwa ni very expensive sherehe na kutakuwa watu wazima kibao, mtagongwa rumba, mtagongwa nyimbo za Kitanzania, mtagongwa nyimbo za Kikenya, everywhere uta dance.
Asante sana.
Na mtaalikwa aliko yenu amazing sana Vijana Power, sababu mnafanya vizuri sana.
Na sisi tutakuja na wimbo wetu wa Kibembe.
Mko very well. Sisi tutashukuru sana.
Thank you so much, manager.
Asante sana.
Asante kwa information. Asante sana kwa muda wako. Thank you so much for your time.
Nashukuru. Shukrani.
Yeah.
This is Vijana Power TV.
Vijana Power.